Ufurahi, ufurahi milele, milele, milele. Na sasa ndugu, kwa heri, lala penye raha ya milele. Tunakutolea heshima yetu ya mwisho, wewe uliyetangulia. Tunamshukuru.
Na jeni aton ko pot bisa ngar na kin kaluche. So iwajukuu kubutu tabone koto waskapet. Mamu makita sala lu alkasa lu. Yalama master of ceremony. Yalama. Lipitongo abalang itatai katuna karaka kwa potu tafadhali. Kijeni nyartio na katwane tata.
Pakene papaken. Ni sarauti luche akisiboikin. Ejas papaken. Akisiboikin kokan bogna hapana. Hapa ni umekosa. Ongo deke kosa kongo ejonge kilo kitinenya Afrika solike. Osanya rauna limokin ai kosa kita bengon kona. Kila nyene si kwenye rauni miokani yote. Keka ejas kesa papa ni deuna. Kobuti kitena kisi. Eji echeman ebe kila kisiboikin shonga kitena kin korokosi. Akota ke boikin osena. Kenya sangolopa. Odauni lolo keja ngolopa keja kin kenya kislolo. Mupungun bon kilipa kishong. Mupungun bon yalama.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina mimi naitwa Margaret Nyongesa. Mimi ndio bibi wa pili kwa hii boma. Mimi mwenyewe niliolewa 75 na nikapata mama hapa na watoto wake watatu.
Penina.
Babake ni ule Patrick Olike. So kwa wale wanashindwa kuongea, mimi nitasema jina babake. Babake ni Patrick Olike. Karibu.
Name naitwa majina Ruth Akumu.
Anaitwa Ruth Akumu, mtoto wa baba Patrick Olike.
Kwa majina naitwa Grace Akumu na jina mamangu naitwa Lilian.
I think umesikia jina mamake, anajua ni Lilian na jina yake mwenyewe Akumu.
Kwa majina naitwa Martha Melvin. Jina babangu ni Edwin Ipoko.
Kwa majina naitwa Innocent Olike.
Babake ni Patrick Olike.
Kwa majina naitwa Veronica Moi. Mamangu Christine Ajeji.
Majina naitwa Saveria Somaria, mama ni Lucy Kotela, baba Patrick Olike.
Kwa majina ni Ruth Akumu, mamangu ni Rose Atiang.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jemima Nekesa, babangu ni Wycliffe Olike.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina ni Abigail Akacho, mamangu ni Rose Atiang.
Kanisa andalizi, wageni kwa ujumla na waombolezaji wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ninayeongea kwa majina ni Amos Ekisa Olike. Baba mzazi ni Wycliffe Olike na mama ni Lydia Barasa Useme. Mwenye ambaye amelala anaita Tangi. Na tata tumeishi na yeye. Tata hajakuwa mgonjwa. Ni kifo cha ghafla. Ndio sisi wote ni wapita njia, lakini wacha tuzidi kumwombea Mungu apate kulaza roho yake mahali pema mbinguni. Asanteni sana na ninawakaribisha.
Kanisa, familia, waombolezaji pamoja. Hamjambo. Mimi kwa majina ni Daniel Papa. Baba ni Wycliffe Olike, mama ni Lydia Barasa. Nyanya azidi kulala palipema. Hiyo ni njia ya Mungu. Sisi hatuwezi. Hiyo tu, mbarikiwe.
Kwa majina naitwa Kezia Ukukui na mamangu anaitwa Rose Otieno.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Edi Kileo Koichi. Mimi ni mtoto wa Rose Olike Tia, mzazi wa Nagoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mesha Ketea, mtoto wa Patrick Ochokolo na Lucy Kotel.
Tumsifu Bwana. Kwa majina ni Moses Omkadha Olike, mtoto wa Vincent Otrong na Christine Onyeti.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Teresa Akumu, mtoto wa Patrick Ochokolo na Lucy Kote. Tata tulimpenda sana. Wakati tata alianza kugonjeka, nilikuwa nyumbani nikiosha vyombo. Kitu ikaniambia tukuje hivi kwa tata, angalia vyombo zingine. Nikaenda mahali penye tata alikuwa anakaa, nikapata tata amelala. Nikajaribu kumwamsha tata, hakuwa na nguvu. Hiyo time tu nikapigia mama simu nikamwambia akuje nyumbani, mama tata amezidiwa na ugonjwa. Mama hakuslay, alikuja haraka na pikipiki nyumbani, akampeleka tata hospitali. Tata alirudi nyumbani akakaa na sisi.
Ni kifo cha ghafla. Ndio sisi wote ni wapita njia, lakini wacha tuzidi kumwombea Mungu apate kulaza roho yake mahali pema mbinguni. Asanteni sana na ninawakaribisha.
Kanisa, familia, waombolezaji pamoja. Hamjambo. Mimi kwa majina ni Daniel Papa. Baba ni Wycliffe Olike, mama ni Lydia Barasa. Nyanya azidi kulala palipema. Hiyo ni njia ya Mungu. Sisi hatuwezi. Ni hiyo tu, mbarikiwe.
Kwa majina naitwa Kezia Ukukui na mamangu anaitwa Rose Otieno.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Edi Kileo Koichi. Mimi ni mtoto wa Rose Olike Atiang.
Na watu wote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa, wacha nijitambulishe kwa majina. Mimi naitwa Karen Ekisa Ayuga, ni mtoto wa Wycliffe Ekisa na Mama Lydia Barasa. Nashukuru kusimama mahali hapa kwa ajili ya harusi ya Shosho Consolata Akumu. Shosho alikuwa mtu wa upendo, alikuwa mtu wa furaha, alikuwa mtu wa kukula na watu pamoja. Shosho hata kitu ikiwa kidogo, kikombe ya chai anataka gawie kila mtu, karibu hata kama mko wajukuu 10, anataka kuhakikisha ya kwamba kila mtu aonje hiyo kitu yenye anakula. Shosho angeweza kukula na wache watoto wa ati wa nyumba nyingine. Alikuwa ametuweka pamoja na sisi tulifurahia. Na kenye naomba mababa zangu na wajukuu muige hiyo mfano ya nyanya. Nyanya tulikuwa ukimkosea saizi, hakuwa anaweka kwa roho, hakuwa anaweka kwa roho. Utamkosea saizi, lakini kesho atakuongelesha. Utamtusi saizi, lakini kesho atakuongelesha na atakusalamia.
Watoto wenye wamebaki, mkuwe na hizo mioyo yenye tata alikuwa nayo. Msikuwe watu wa kutengana, msikuwe watu wa vita, msikuwe watu wa kuleta chuki, msikuwe watu wa kupigana hapa na pale.
Kemalakinos bere malan kamuyangi ngini tuan ngike kongan. Amina, asante. Kororia enyatong Mary Busoro elipitongo iraraka ikatekoko wemanyakina mwikosi kotikoti tau munungangini tuan. Ashonga limuna pekare elipitongo namga kota uyenu uyaka. Idweka muyoko sile de unos korekalo. Kona sodi tiko yenta kansa nes papa nes toto. Naki yareti kuyentu kama ikusi naki uniete ekitekere kusili boya tasi. Mama tiak kimor kinoske yile mname dia karteros kilipata na kasubani osine sideunos korkalo. Osicheno lideunos kanena bunyata shongone kitutu shong. Kuyenta tosira rakalwa dauna limuni luyota geungo kujipaka kwapu mululu kama ikusi mama kitiaka. Itwe kanaka twani ebeneno osakanin.
Sena arai kona jana na doko na nyo. Aso ikaluo kwa sida tupasana. Nisi de uta 48 49. Ala pesa.
Manyaka kere abala ngoni yote poleni kama kakina choko si kakumu. Akumu eraya pesa pene mine kanisa, eraya pesa pene jena jena, eraya pesa peke wolio itwani kama gosiko kare kama ka kikaruoko mamke tolunu akimoy. Eraya pesa pe nakinye kishongo kongeni kalo mamke dere. Emam ni ipo konaso ngejo kama kakumu enyake deke inyenda tana kasuban kipya kinesi nama ejeni alope elope so inyena
Tegegearte familia ka jaja ichen teso ichen elama lolo kiturioni olior kamajongit amajongit na lai ajeni ajen nisiria maskajo emam ni pwaka akwena tu jaje bai. Kwa hivyo Mungu apokee roho yake mahali pema. Sisi sote ni njia yetu. Mara kongeni onekere ni marehemu watarajiwa. Tukiwa hapa kitemteme tondenu okrutina tamari kukin kingara hii. Kiteyo na melumtere jaja enyate nesibe apesekelani. Amunongo leo tunazika msichana ama mtoto wa mwisho wa mzee Lani. Mara kongeni mojongo. Igwaito bala iraraka ekale kelanya lidoutness directly apesna keshal. Asokonya papakan kelanya niseja kaito la kachuna. Ajeno kwa mara mingi sana mamtu ajente wale lum terekro la kachuna. So leo nazika mjukuu ambaye nilikuwa napenda sana na alikuwa anatupenda. Lakini la mno tuishi kama ndugu, kama dada. Tuko katika msimu wa Krismasi. Kwa imojo nganga tidwe.
Jiyonga pesene jishonga pesene nyate Jacqueline Itianga oglen ngina nyate eraj marehemu Longinos Opurong. So apa olioro nakatwan amunonga yala maberongo ibuto pesa ngine ibuto ka marehemu tena.
Asifiwe tena. Mimi mwenyewe nikisimama hapa, huyu mwenye amelala nina mnenwa.
Naitwa Stevia Koroch. Huyu mwenye nimekuja ni shemeji yangu anaitwa Christine.
Asifiwe, asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Christine Ouma kutoka kwa Ng'amo. Tumekuja.
Mimi kwa majina naitwa Dorcas. Nimekuja kwa niaba ya Margaret.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Raitongo Eyo ne peri ejamu. Koe kaloche erai totangi akamra nangi. Antongo ogoa. Aso elamango noi anyi na ne ultungale buta kinyamakini ejamu angi duchu.
Amsaki nyem so mama mzee kadeka kena. Hakuna deka kituba mzee kwa sake pegon ka kaklanya mzee so. Mam na shong ibi kam ka toro mepu. Mboro re nyate wikil zoli. Ngoni saka poloni kam kam mzee kana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Anitibero ajasonga kanachana. Ajasonga kanachana. Dere showobo kuwaka. Olomtu dere. Kera ke no ngijo. Haya. Haya. Enga bu.
Kijana Amos wa kusoma eulogy karibia.
Aso.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Otrore nyato Margaret Olike ona pesika mseka na kapoloni.
Bwana Yesu asifiwe. Mama amejua jinsi ametulea. Mtu kama mimi baba
Kere. Eparan bobode. Aliptongo tamar kona. Aliptongo okekisa longo amzee ne pena. Akialama. Kanisa le kingare ne ka kui kere la burak morga shonga choksono. Onge nyate Robert Oligo Chokolo. Ongo engori ko teleba ige mzee. Amzee namba 3.
Nache kokia kilacha kane kakisukunyar kingaren. Icheste kane mugeu chaber kane. Asoma ngasoma yote.
Mama anaongea vizuri kabisa. Sioni mama akisema hapa inauma, ako tu sawa. Lakini kufika usiku
Mke wa Patrick, mimi huwa naishi nje, hakuna chenye naweza kuongea kuhusu mama. Mama huwa tunaongea tu kupitia kwa simu. Before mama ake hiyo wiki
Ni Jacqueline Olike. Nikiongea ama nikisema sina kitu yenye naweza sema kuhusu mama yangu. Mbona niseme haya? Mimi huyu ilikuwa mwezi wa
Tamar ko kona kere lu kora kalo.
Kapoloni na ayalam kitongol namanya keram na ngarakesho. Amsena boto kongo ikal karibu 20 na kitu. Ageu 1994.
God is good and all the time. Welcome to the eulogy of the late Consolata Akumu. But the late Consolata Akumu was born in 1948 at Amukura, Teso South in the present Busia County. She was the last born daughter to the late Thomas Elanya and Rufina Ikuriaje. Baptized. She was baptized at St.
Ende kwa kosi papa moi ayei kibore ngina long.
Rose of Lima Amukura Catholic Church in 1957. Education. The late Consolata did not obtain any formal education. Marriage. The late Consolata got married in 1965 to the late Bonventure Oprong Olike. They were blessed with 7 children, 3 boys and 4 girls, namely Jacqueline Olike, Wycliffe, Vincent, Patrick, Rose, Lilian, and the late Aja.
She has left 30 grandchildren, Matilda, Karen, Cornel, Moses, Dan, Eric, Jemima, Miriam, Evans, Gerald, Amos, Diana, Innocent, Mesha, Solomon, Terry, Joel, Beryl, Flavia, Esther, Edmond, Ruth, Kezia, Blessing, Gracious, Abigail, Beryl, and 12 great-grandchildren, namely Helen, Kelly, Kefas, Paul, Pravin, Benjamin, Deogratias, Denzel, Winnie, Kilian, Solomon. Sickness. The late Consolata was of good health since her childhood. She grew up a strong, energetic young girl without any complications. However, shortly after the death of her beloved husband in 2015, she began complaining of knee pain that was mild on her mood. May her soul rest in eternal peace. Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika ushawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Consolata Kumu Olike uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Consolata e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Consolata e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro alifumbua kichwa, akamwambia Kornelio na jamaa yake, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo. Jambo lile ninyi mumelijua, lililonewa katika Uyahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote yaliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimvua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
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 Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni Nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Injili ya Bwana.
Msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Waislamu huko? Salamu alaikum. Wanaojibu wa Kristo, tena Wakatoliki. Basi nimewasalimu nyinyi nyote ambao mupo hapa kwa ajili ya dada yetu mpendwa Consilata. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya nia tatu. Nia ya kwanza, kumwombea dada yetu Consilata apumzike kwa amani. Nia ya pili ni kuiombea familia. Tuiombee nini? Tuiombee familia ili waweze kupata faraja. Tuombee wanafamilia wote ambao wameachwa na mpendwa wao huyu Consilata, marafiki, majirani, wale wote ambao walihusika, walihusiana kwa njia moja ama nyingine na dada yetu. Tuwaombee, Mungu awafariji. Sisi tunaweza tukawatembelea hata kila siku na tukakesha na wao kwa muda mrefu, lakini ile faraja tutakayowapa sisi na faraja watakaoipata kutoka kwa Mungu ni tofauti. Very good, tofauti. So tuwaombee hao wanafamilia ili Mungu awafariji. Hasa na sisi tunapowafariji pia wafarijike kutoka kwa Mungu mwenyewe. Alafu tatu, tujiombee sisi wenyewe. Consilata ametukusanya hapa na anatukumbusha kitu kimoja, kwamba njia ndiyo hiyo. Kama wewe ni Mkristo, wa dini yoyote ile ama dhehebu lolote ile, na unaamini kwamba kuna mbingu, basi njia ya kufikia hiyo mbingu ni hii aliyotuonyesha Consolata. Basi hivyo tujiombee, tujiandae ili inapotufikia siku yetu basi tupate tuko tayari tumejiandaa.
Elipata katuda papa, katuda koko, katuda moela kalauna. Papa kongolia konitunga kuni dautia seuno kilesha Katolika la gayo. Kwaina gisa piri antu kachua kamina ebekiteri kisa kitulo sokoni nakangin parani kelipata.
Sala kwa ajili ya familia hii. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya familia yetu umeweza kutujalia. Tazama Baba, mengi yanatendeka katika familia hii. Hasa tunakuomba Roho Mtakatifu, hasa malaika Mikaeli mwenye vita, aweze kutupigania yote ambayo tunapitia katika hii familia, na aweze kututetea katika kila jambo, ili tuweze kusimama imara jinsi mama tunavyoishi naye. Ee Bwana, twakuomba.
Elipa kitungulu kerele woro Lokasuban. Kachut toto Consolata, kachuti tata Taidora, kachuti papa Beda, kangulu kere le mamon kalimot. Asoyo kitapa pedekelo kokuju, kidiau kesi kotoma mesa kon nakajokan, konyamata kae emgati kotoma mesa ngini, tetere kesi de kelipa kito shong kotoma reria kosi, kotoma kwap na kere, shongo dilipa kito kesi paka parani ya matata shong ka kesi, kangulu kere, eliptongo ngunadi, kelipata.
Sala kwa ajili ya wasafiri. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru ni kwa ajili ya wale wote ambao umewawezesha kufika mahali hapa kwa ajili ya kusindikisha mama yetu. Mwenyezi Mungu, tunaomba ya kwamba watakapotoka mahali hapa wakienda makwao, tunaomba uwaongoze katika safari yao, wakifika salama, sifa na utukufu zitakurudia. Na tuombe.
Sala kwa ajili ya wagonjwa. Mungu Baba, Mungu Mwana. Baba, ni mchana njema, ninakabidhi wagonjwa wote. Kusudi Baba kuwawekea mkono wako, watakapopona Baba, warudi kutumikia jina lako kwa kila siku.
Lord, Holy Spirit, resolve all our problems, light our path with your power that we may obtain our goals. Give us the divine gift to forgive and forget all the evil against us and all instances you are with us. We are in this dialogue with you, want to affirm to you that never want to be separated from you. In spite of all material illusions, we want to be with you together with our loved one. Thank you, Holy Spirit, for all your mercy towards us. Mungu tusikie.
Kwamba tusikie. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nitakwenda mimi mwenyewe nikatoe sadaka kwa Bwana.
Ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tunakuomba umjalie mtumishi wako Consilata Akumu Olike ambaye amefariki dunia hii atakaswe na dhambi na dhabihu hii na kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwisho, mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu dada yetu katika uzima wa milele na utawala wako, na apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote, anayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Sasa tumpeleke dada yetu makaburini. Twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Wale wa kubeba.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane.
Ibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na Consolata Akumu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho.
Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule,
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani.
Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule,
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, Popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha.